Taifa limepanga kurejelea shughuli zake za kawaida hapo kesho baada ya mapumziko ya majuma 6, bunge hilo likitarajiwa kuanza rasmi misururu ya miswada iliyopangwa kujadiliwa ikiwemo uundwaji upya wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na kupiga msasa aliyeteuliwa kuwa mkuu wa huduma ya polisi Douglas Kanja. Dennis Munyi na tathmini hii kwa kina.
Baada ya mapumziko ya juma 6, wabunge sasa wataanza vikao vyao rasmi ili kujadili miswada mingi iliyopo mbele yao. Bunge la Kitaifa linatarajiwa kuanza kikao kesho Jumanne tarehe 17 baada ya mapumziko mafupi ya mwezi Agosti, likiwa na ajenda kubwa ambazo zinawasubiri kuzijadili. Wabunge wanatarajiwa kuangazia na kujadili kwa kina kuhusu swala la muda mrefu la uundwaji upya wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Uundwaji wa tume hii ya uchaguzi utakuwa moja ya ajenda kuu ambayo wabunge watajadili, ikiwa ni jumla la pengo la kisheria ambalo lazima lizibwe na bunge la 13 katika kikao chake cha tatu.
Priority business includes the possibility of finishing up the reconstitution of IEBC. The country has gone without IEBC for a long time, and I take this opportunity to encourage those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC, to rethink their minds and give way for this noble cause.
Vilevile, ajenda kuu itakuwa ni mjadala juu ya uteuzi wa aliyekuwa naibu mkuu wa polisi Bwana Douglas Kanja kuwa mkuu mpya wa polisi baada ya aliyekuwa mkuu wa polisi Japhet Koome kujiuzulu mapema mwaka huu wakati wa maandamano ya Gen Z. Wabunge watahitajika kumsaili na kupiga kura ili kuamua kama watakubali kuthibitisha uteuzi wake. Bunge pia litazingatia miswada iliyorejeshwa kutoka Seneti ikiwemo mswada wa mgao wa mapato marekebisho wa mwaka 2024 ambao unalenga kubadilisha jinsi serikali kuu inavyogawanya mapato yake na serikali za kaunti baada ya kupungua kwa makusanyo ya mapato katika mwaka wa fedha wa 2024-2025 baada ya kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa 2024 ambao uliandamwa na siasa za juu na maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z. Wabunge wakirejea bungeni kesho, ni dhahiri kwamba wana kazi kubwa mbele yao na kutimiza ajenda za taifa zinazowasubiri. Dennis Munyi, Runinga ya KU.